Taarifa ya huzuni kidogo kumuhusu Mange Kimambi. Mange Kimambi ametoa taarifa akiwa yuko hospitalini akielemewa na maradhi ambayo yanamsumbua. Mange Kimambi akiwa hospitalini amepokea taarifa na maoni mbalimbali baada ya kuwa ameweza kuiposti video akiwa yuko hospitali anaugua. Kumbe Mange Kimambi anaumwa, yuko hoi bin taban. Mange Kimambi inasemekana kwamba yuko hospitalini mpaka sasa, hali yake bado haijafahamika kuhusiana na afya yake mpaka hivi leo. Mpaka hivi sasa Mange Kimambi anaugua. Katika video ambayo ameiposti akiomba msaada wa chochote kile kwa mtu yeyote mwenye uwezo aweze kumsaidia matibabu na hali ya kuendesha uchumi wa maisha yake kufuatia akaunti zake zilivyofungwa na Meta, maana akaunti zake alizokuwa akizitumia zilikuwa zikimsaidia kuingiza kipato katika maisha yake. Hata hivyo, wadau mbalimbali hasa wananchi waishio baadhi yao Tanzania wamekomenti video yake na kusema kwamba yeye alikuwa ni mchochezi wa maandamano yaliyofanyika Oktoba 29 katika siku ya uchaguzi. Mange Kimambi baada ya kupitia komenti hizo nyingi ambazo zilikuwa zikimlaumu kwamba Gen Z baada ya kuwa amejitokeza kuandamana, yeye ndiye aliyekuwa sababu ya Gen Z wengi kuweza kupata majanga makubwa. Gen Z hawa wamekuwa wakimshutumu Mange Kimambi, bila yeye wasingeweza kuandamana ile siku ya Oktoba 29 na kuzua taharuki katika taifa la Tanzania. Kuelekea katika siku hiyo, basi Mange Kimambi alikuwa akisema kwamba watu waweze kuandamana. Hivyo wale waliopoteza ndugu zao, jamaa zao na watu wa karibu wamesema kwamba Mange Kimambi asingehamasisha maandamano, basi hakuna maandamano yeyote ambayo yangeweza kufanyika katika siku hiyo. Mange Kimambi amepokea malalamiko hayo huku akiwa na huzuni mkubwa, kwa sababu anadai kwamba yale yaliyotokea yeye hakuwa mchochezi, bali alikuwa akiwasaidia Watanzania. Hivyo basi amesema kwamba kwa yeyote atakayeweza kuwa na chochote aweze kumsaidia. Kwa hivi sasa Mange Kimambi ana hali mbaya sio tu kiafya, hata kiuchumi pia, hata kiuchumi yu taabani kwelikweli. Mange Kimambi ameomba msaada na ametoa namba zake za simu kwa yeyote yule aweze kumchangia, kwa sababu akaunti zake zilivyofungiwa na Meta amekuwa haingizi fedha, na hasa ukiangalia Marekani ni nchi ambayo inatumia gharama kubwa zaidi, yani uendeshaji wa maisha, uchumi wake ni mkubwa zaidi. Hivyo basi kama utakuwa hauna kiasi kingi cha fedha, basi hali inakuwa mbaya sana huko. Mange Kimambi ametumia fursa hii hapa kuomba chochote kitu na ametoa namba yake ya simu kwa yeyote mwenye fedha aweze kumchangia. Kwa hivi sasa Mange Kimambi ana watoto wawili wa kiume ambao wanamtegemea yeye, na pia tena alishagawahi kusema kwamba ana mume, lakini mpaka sasa hivi bado haijaonyesha kwamba mume wake yuko wapi, na je, mume wake hamsaidii tena? Ni nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa? Kwa taarifa zaidi, ukitaka kupata taarifa zaidi, basi usiache kusubscribe channel hii hapa ili unapokea taarifa zote zinazohusiana na habari za kimichezo, habari za kisiasa, kiuchumi na habari zingine zote za ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Share video hii hapa na wengine waweze kuona, lakini pia na wewe unaweza ukatoa maoni yako juu ya hiki ambacho umekisikia. Hadi wakati mwingine, nikutakia wakati mwema.